Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mungu ni mwema kila wakati. Nianze kwa kutakia wewe, kamati yako, wabunge na wadau wote heri ya mwaka mpya, na nitajielekeza moja kwa moja kwenye hoja na nitaomba nianze na maelezo ya utangulizi na nitasoma miswada iliyowasilishwa bungeni tarehe 10 Novemba 2023 iondolewe bungeni.
Mheshimiwa Mnyika, tumekuja kuchangia miswada iliyopo bungeni. Iwapo huna mchango kuhusu miswada na vifungu vyake, tutakupa nafasi nyingine tena, lakini tunajadili miswada. Na Mheshimiwa Mnyika, nilishasema majukwaa mengine yote yanaweza kutumika kwa masuala hayo, lakini hapa naomba jielekeze kwenye vifungu. Tafadhali naomba heshimu kamati ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naheshimu sana kamati na natambua majukumu ya kamati inapoletewa miswada mipya kama hii, mswada wa sheria ya uchaguzi na mswada wa tume ya uchaguzi. Ninazo kanuni za bunge na bahati nzuri nimekuwa mbunge, kwa hiyo natambua kamati ya bunge inashughulikia namna gani miswada. Kamati inapopokea maoni ya wadau kwenye public hearing, inapokea maoni kuhusu vifungu mahususi ili kama kamati ina maoni ya kutoa kwa mwenye muswada kuweza kufanya mabadiliko au marekebisho ya vifungu mahususi afanye hivyo. Lakini kamati vile vile inapokea maoni ya ujumla na inaweza kumshauri mwenye muswada kuondoa muswada ama kufanya chochote ambacho.
John Mnyika, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kamati imejiwekea utaratibu wa kupokea maoni na imetoa maelekezo. Iwapo hutazingatia maoni hayo na haupo tayari kuzingatia maoni hayo kwa sasa, tutakupa nafasi nyingine ya kuwasilisha maoni yako. Na naomba viongozi tuheshimu viongozi wengine ambao wamekuja kwenye kamati hii kwa ajili ya kutoa maoni. Tunao vyama mbalimbali, tunao mpaka chama cha shirikisho la walemavu wameumia, wamekuja kutoa maoni. Tuheshimu muda wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mnyika ni kiongozi mwenzangu, ninakuomba jielekeze kwenye vifungu vya miswada kama ambavyo wadau wote waliochangia, vyama vyote vilivyochangia vimefanya. Tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu umetoa mwongozo kwa mara nyingine tena, nitauheshimu in protest. Na naomba kwa sababu maoni yetu yote kwa ukamilifu tuliyaleta mbele ya kamati yako kwa maandishi, maoni yote kama ambavyo tumeyaleta kwenye kamati yaingie kwenye kumbukumbu za kamati na yafanyiwe kazi na kamati. Na hapa nitazungumzia vifungu kwa kadiri ya mwongozo wako na kwa minajili ya wadau kuweza kufuatilia ninavyozungumza kuhusu vifungu, kwa sababu sitafuata tena mtiririko wa andiko ambalo tumewasilisha kwenu. Nitaomba vile vile timu yetu, kama kuna mdau anahitaji nakala ya maoni ambayo tumekwisha yaleta mbele ya kamati, kwa sababu ni maoni public, basi aweze kupewa nakala ya maoni hayo with immediate effect. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatumia miswada yenyewe kuweza kutoa ufafanuzi wa maoni yetu ya maandishi kwenye vifungu mbalimbali, na maoni yetu ya maandishi kama ambavyo tumewasilisha nitayaweka pembeni na nitayatumia kama rejea pale ambapo kuna ulazima wa kurejea. Kwa nitakwenda moja kwa moja kwenye vifungu kama ambavyo umeelekeza, na pale ambapo kuna matatizo ya kikatiba tutayaeleza.
Na nitaanza na mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023, na nitaanza na kifungu cha kwanza cha sheria juu ya jina la mswada. Sisi maoni yetu ni kwamba mswada huu usiwe mswada wa sheria ya rais, wa bunge na madiwani peke yake. Badala yake ubadilishwe jina na uwe mswada wa sheria ya rais, wa bunge, madiwani, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Na baadaye nitaeleza ili kutekeleza hilo kutapaswa katika mswada huu kabla ya sura ya 5, kabla ya sura ya 6 kuongezwe sura mpya katika mswada huu ambao nitaomba kamati ipendekeze kwa serikali kuwa sura hiyo iandaliwe, sura ambayo itawezesha uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa kuwa sehemu ya sheria hii na kuwa uchaguzi utakaosimamiwa na Tume ya Uchaguzi. Na kwa sababu mwenyekiti umesema tufuate katiba iliyopo, sisi maoni yetu ya awali ilikuwa ni kwamba katiba irekebishwe kutoa jukumu hilo kwa tume, lakini bila kurekebisha katiba, hata kama mkiamua kuchukua msimamo wa kutorekebisha katiba.
Tafadhali mimi niambie kifungu hiki kinapingana vipi na katiba iliyopo? Tafadhali naomba nirejee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee na naomba ulinde muda wangu.
Tafadhali. Ninaulinda muda wako iwapo utabaki kwenye vifungu.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya hivi sasa ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 kwenye majukumu ya tume inatamka kipengele E kwamba tume inaweza kutekeleza jukumu lolote lingine ambalo itapewa kwa sheria ya Bunge. Ni kwa kupitia kifungu hiki ndipo ambapo tulipokuwa bungeni tulitunga sheria ya kura ya maoni na kuipa jukumu tume kusimamia kura ya maoni, pamoja na kuwa jukumu hilo halijatajwa kwenye katiba. Kwa kutumia kifungu hicho hicho cha katiba, tume ikabidhiwe jukumu la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na jambo hili liingizwe kwenye sheria. Kwa hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo consequence yake ya marekebisho haya ni kuingizwa kwa sura ya 5 katika mswada huu wa sheria, lakini vile vile kwenda kwenye mswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi kulikabidhi vile vile Tume ya Taifa ya Uchaguzi jukumu la kusimamia uchaguzi wa serikali ya mitaa. Na kukitoka kisingizio kutoka kwa serikali au tume kwamba muda uliopo ni mchache, sisi tunaamini muda unatosha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kukitoka kisingizio kwamba muda ni mchache, uchaguzi wa serikali za mitaa usogezwe mbele, uunganishwe na uchaguzi mkuu, na haitakuwa mara ya kwanza kwa Tanzania kufanya hivyo. Tuliwahi kusogeza mbele uchaguzi wa udiwani kuunganisha na uchaguzi wa ubunge na urais. Jambo hilo linawezekana kabisa na linatekelezeka. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo nitaka niliseme.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa John Mnyika, naomba simama kidogo. Utaratibu wa kamati unapopokea maoni, kusiwe na makofi mfululizo. Ni pale tu anapopongezwa viongozi wakuu wa nchi tunaruhusiwa, lakini kwenye hoja mpaka anapomaliza mzungumzaji atapigiwa makofi ya pamoja. Naomba huo utaratibu uzingatiwe. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda ni na miongozo, kifungu cha 6 cha sheria hiyo kuhusu wakurugenzi kusimamia uchaguzi, sisi tunapendekeza wakurugenzi wasisimamie uchaguzi, na hii sio tu kuheshimu misingi ya haki kwamba mamlaka ya kiserikali ambayo inahusika na uteuzi wa wakurugenzi, mamlaka hiyo hiyo inashiriki uchaguzi, ni sehemu ya wagombea.
John Mnyika, endelea tafadhali.
Bali kwa kufanya hivyo mtakuwa mmeheshimu hukumu ya Mahakama ya Afrika ambayo baada ya kupelekewa malalamiko na Watanzania kuhusu uchaguzi wa Tanzania kusimamiwa na wakurugenzi ambao ni makada wa chama kinachotawala, mahakama iliielekeza Tanzania kufanya marekebisho ya sheria kuwaondoa wakurugenzi kwenye kusimamia uchaguzi. Tulitarajia marekebisho haya ya sheria yangeheshimu uamuzi huo wa mahakama, na sababu zinazotolewa kama visingizio kwamba wakurugenzi wanasimamia fedha za umma, kwamba ni waadilifu, ni wakurugenzi hao hao kwenye ripoti za CAG kuna tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma. Kwa jambo la msingi zaidi ni kuangalia misingi ya uhuru na haki, na kama tunataka misingi ya chaguzi huru na haki, ni lazima tume ipewe nafasi ya kuteua na kuajiri watumishi wake kuanzia kwenye wakurugenzi, kwenye ngazi ya halmashauri, kwenye usimamizi wa uchaguzi. Na jambo hili linawezekana bila kuingiza mzigo mkubwa wa gharama serikali. In fact, tukizungumza gharama za serikali, serikali ina gharama nyingi sana za anasa ambazo zingeweza kuepukwa na kupelekwa kwenye jambo muhimu sana kama la uchaguzi. Lakini serikali hii hii ina watumishi mpaka kwenye ngazi ya kata wa kada mbalimbali. Lakini chombo muhimu kama tume tunatumia visingizio vya gharama kukataa hoja ya msingi ya kuwezesha uchaguzi huru na haki kwa jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo bado tunasisitiza wakurugenzi wasisimamie uchaguzi. Kifungu cha 7 kinachohusu uandikishaji, kifungu hiki kimeweka kwamba watakaoandikisha ni watumishi wa umma peke yake. Hiki kifungu si sawa sawa. Kazi ya uandikishaji wa wapiga kura ziwe zinatangazwa.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Hadija, karibu.
Asante. Naomba nipate maoni ya mzungumzaji. Hawa watu ambao wanapaswa kuajiriwa na tume, kwamba wawe watumishi wa tume wa moja kwa moja au wawe watumishi wa tume kwa muda ule wa uchaguzi tu peke yake. Nilikuwa natamani nipate ufahamu juu ya hilo.
Kuna ngazi kadhaa.
Asante Mheshimiwa Hadija. Mheshimiwa John utaendelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nitajibu kwa haraka haraka na naomba tulinda muda wangu. Kwa ngazi ya halmashauri wawe, kwa ngazi ya majimbo na halmashauri wawe ni watumishi wa kudumu. Hapa kwa majimbo unazungumza watu 200 na serikali hii haiwezi kushindwa kuajiri watu 200 ikashindwa ikatoa kisingizio cha gharama. Unaposhuka kwenye ngazi zinazofuatia, kwenye ngazi za kata na ngazi nyingine, unaweza kuweka watumishi wa muda wa mikataba. Kwa jambo hili lina uwezo kabisa wa kutekelezeka. Imegonga kengele ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sina hakika kama hizo interferences zinazofanyika zina
Mwenyekiti, hii ni part of ya kupata sisi maoni.
samani kidogo. Mheshimiwa Hadija, naomba mwongozo wa mwenyekiti kidogo kuhusiana na muda wangu.
Naomba taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Hadija, naomba Mheshimiwa Hadija, naomba zima maiki yako tafadhali.
Kama hii mida ninayoingiliwa katikati inahesabika kwenye dakika 20 zangu.
Mheshimiwa Mnyika, naomba zima maiki yako tafadhali. Mheshimiwa Mnyika, iwapo utajielekeza kwenye vifungu na kuongezea dakika 10. Karibu Mheshimiwa Hadija.
Kwa hicho tunafahamu kwamba uchaguzi ni miaka 5 tu. I mean kwa muda wa miaka 5 unafanyika mara moja. Sasa kwa hicho kipindi ambacho hakuna uchaguzi, wanafanya shughuli gani hao wa kwenye halmashauri?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa uzoefu wa nchi nyingi ambazo zina chaguzi huru na haki, kazi ya